Ngiri mbona anafanya vizuri lakini awi nominated kwenye nani?
Sio tu kuwa nominated. Huyo Ngiri Marioo huyo.
Ngiri Badi.
Ngiri aka Marioo. Maswali ni mengi pia, ni kwa nini Marioo hatoki kwenda kufanya show za nje? Yaani chanzo kiwe hapo tujue kwanza.
Kwa sababu hajapata show.
Muziki kwa sababu hajapata show au ni aina ya muziki ambayo anafanya?
Hajapata show.
Hajapata show vipi tena?
Kwani ngoja, nini anafanya muziki wa aina gani Marioo?
Marioo bwana, Marioo anafanya Bongo Flava.
Bongo Flava ipi? Ile ni Bongo Flava nani?
Bongo Flava gani? Kwa sababu atabadilika, atafanya mapiano ambayo ni muziki wa South Africa. Si unanielewa eh?
Sasa mbona South Africa watu wa mapiano wanaitwa sana kwenye show?
Sasa that's what I'm trying to ask myself and the fans are also asking themselves.
Maybe hii nadhani hii inabidi tuipeleke mwenyewe kwa Marioo moja kwa moja ajaribu kutuambia, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba Marioo hapati show Uganda, Kenya, hizi nchi ambazo zinaelewa vizuri Kiswahili. Sitaki kuamini.
Kenya anafanya.
Kwa sababu gani?
Kenya anafanya.
Kenya anafanya, sio?
Ehe, Uganda pia anafanya.
Na Uganda anafanya.
Ehe.
Lakini zaidi ya hapo la Afrika.
Kulivuka bara au kwenda nchi kubwa ambazo zimetuzidi kama Nigeria, South Africa kwenda kufanya show ni sehemu ambazo hajaenda.
Hivi Saudia ni wapi?
Saudi Arabia huko ni Asia, ni Warabuni.
Ni UAE, eh? UAE, United Arab.
Warabuni huko.
Mbosso alikuwa anaenda kule.
Mbosso kaenda Ulaya kabisa kufanya tour.
Basi mimi nadhani muda labda bado wa Marioo. Kwa sababu gani? Mbona anafanya ngoma poa sana?
Anafanya muziki mkubwa pia, mashabiki nao watatusaidia, labda muziki wa Marioo una changamoto gani?
Sana. Kwa sababu sitaki kuamini Mkenya anayesikiliza Sauti Sol anashindwa kumsikiliza Marioo.
Lazima msikilize.
Anaweza kumsikiliza.
Sema leo tumekiotea kivuli.
Sitaki kuamini yule kivuli kizuri hapa, ndo maana nasikia usingizi. Yule anayemsikiliza Diamond hawezi kushindwa kumsikiliza Marioo ambaye anaishi UK.
Ambaye anaishi Uingereza
Hawezi kushindwa kumsikiliza Marioo.
hawezi kuacha kumsikiliza.
Anayemsikiliza msanii wote wa Tanzania anaishi Marekani hawezi kushindwa kumsikiliza Marioo. Kwa hivyo kwenye hizo location zote Marioo ikitokea ana jina lake liko listed kwenye show, sitaki kuamini atakosa audience ya kwenda kumtizama. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye no, ni management.
Au ni uoga wa kwenda kufanya
Tunakuja sasa pale kwenye ile management, proper management ya msanii.
ya msanii.
Unamwona Diamond? Diamond sio msanii wa kwanza kwenda kufanya show nje. Lakini tukija kuhesabu kwenye wasanii waliofanya show nyingi za nje na za ukubwa, ni Diamond tunaweza tukamweka namba 1.
Obvious.
Ushanielewa?
Hakuna msanii utamweka namba 1 zaidi ya Diamond.
Na ni kwa juhudi za nani? Juhudi zake binafsi. Diamond utakumbuka ni msanii, yani kwenye wote tunawataja Diamond alikuwa apigwi kwenye station yoyote Tanzania. Ushanielewa? Lakini leo tunamtaja hivyo. Kwa hivyo hata hawa tunavyosema hivyo, inabidi mtu awe na juhudi yake binafsi ya kuhakikisha anajiweka sehemu fulani. Hiyo juhudi ya ufanyaji kazi na management ambayo inafanya kazi kwa kugawana majukumu. Mfano kipindi Diamond anaanza kuzipata hizi deal, Diamond alikuwa na watu tunaona wapo Bennett. Unamjua jamaa mmoja anaitwa nani yule, alikuwa Marekani? Ni Marekani obvious, ni Mtanzania na Marekani. Alikuwa anamtafutia sana show Diamond. Anaitwa nani yule bwana yule?
Anaitwa DK Global.
DK Global. Yeah. DMK Global.
And DMK Global.
DMK Global. Unamwona mtu kama yule? Mtu kama Sallam SK. Sallam SK 1991 akapiga picha na Kanye West. Just imagine. Airport.
Don Mendes ni mtu mbaya.
Kwa hiyo una watu kama hao ambao hizo nimekupa nini?
Ana linki nyingi sana duniani hapo.
Hizo ni link. Yaani una connection, una mtu wa kuweza kumkamata Rick Ross akakaa chini akamsikiliza. Lakini Marioo anafanya mziki poa, ana watu kama hao. Umeshanielewa? Kwa hiyo tunakuja pia na ile uwezo wa kumfikisha mtu. Yaani huwezi tu kuzipata show. Yaani show hazipo tu kwamba zipo sehemu unaenda unazichukua, mimi nitakuja hapa. Lazima kuna approach, mkae chini, yaanze maandalizi ya ndani ya sehemu, vibali vikatwe. Sasa wewe unaishi Bongo, mtu yupo tuseme California, anafuatilia vibali vya show. Wewe hauna management nzuri, hauna link, unafikiria ni rahisi?
Mendes amefanya pia kazi kubwa sana.
Yo, sasa ndo ninachokwambia ni hivi, mtu kama Marioo alibidi awe anafika kule.
Marioo in general, Marioo yuko na ako na local management sana.
Miloko sana ya. Sana.
He has a local management. I think
Yaani ana watu ambao wamefikia climax ya uwezo wao na ufikiriaji wao na jinsi ya kukamata watu wao.
soko lao linawaza East Africa.
Wamefikia mwisho. Wamefika mwisho, hawana jinsi, hawana linki.
Yes. They hawana extra mind.
Hiyo ndo shida. Yaani hiyo ndo shida tu ya Marioo, lakini eti
Kwa Marioo inabidi aamke. Yaani Marioo kama sio kubadilisha management, Inabidi angalia anafanyaje ili aanze kwenda kimataifa zaidi. Tunamtaka Marioo tu wa Marekani.
Ni management. Management.
Tunamtaka Marioo tu wa Ulaya, Tu wa aende South Africa akajaze watu uwanja.
Ni management. Hata South Africa na kujaza watu bwana Marioo.
Tunahitaji Marioo afike huko saizi, Baba Amara aka Ngiri.
Kabisa. Ngiri angalie jinsi gani anaweza akajitoa pale asirizike na pale alipo. J. Cole anakuambia don't sleep on your level.
Don't sleep on your level.
Cause it's beauty in the struggle. Aha. Unaimba sauti namba ngapi?
Hii namba 10.
Namba 10. Sauti hazifiki 10, chizi wewe. Kunywa maji kidogo. Kunywa maji.
Ah, ngoja ninywe maji kidogo.
Kunywa maji kidogo. Kunywa maji kidogo. Ehe, hiyo ndo kidogo. Kunywa tena kidogo. Hapo akili yako itakuwa imekaa sawa.
Na kweli nimekumbuka.
Usinywe tena, funga maji.